Tunakuabudu, Baba wa mbinguni, tunakuabudu Mungu wa Efatha, tunakuabudu Baba, tunakuabudu, oh, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Baba, tunakuabudu Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru, Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Baba, tunakuita, Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako, tuko mbele, oh, tunakuhitaji, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji, Basi nenda mbele za Mungu sahihi. Bwana Yesu, asante katika jina lako lenye uweza lenye uzima. Mungu tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana ambalo limenipa msisitizo na limenipa nguvu ya kuomba katika neno lako Bwana. Ninakushukuru Mungu wa Efatha, asante kwa wema wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako Bwana Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kweli yako, asante kwa jina lako Bwana. Tazama wewe ni Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, uketie mahali pa ushindi, uketie mahali penye nguvu, uketie mahali pa mamlaka, uketie mahali pa enzi, uketie mahali pa uwezo, uketie mahali pa kweli Bwana. Efatha ni jina lako, Efatha ni nguvu yako, Efatha ni mamlaka yako Bwana. Ninaamini na ninajua ya kwamba Mungu wa Efatha uliyeianzisha kazi ndani ya hii Efatha haitakaa iishie njiani Bwana. Efatha itadumu, Efatha itasonga mbele, Efatha Bwana itafika mahali pa mashangilio. E Mungu, neno lako ambalo ni kweli, neno lako ni Efatha, neno lako ni ushindi, neno lako ni mamlaka, neno lako ni baraka, neno lako ni nguvu, neno lako ni msamaha, neno lako ni amina, neno lako ni utakaso. Nami niliyoko ndani ya utakaso ulioko Efatha Bwana, nikatakasike katika neno lako, nikatakasike katika kweli yako, nikatakasike katika ushindi wako, nikatakasike katika mamlaka yako, nikatakasike katika baraka zako Bwana, nikatakasike ndani ya neno ambalo ni baraka, nikatakasike ndani ya neno ambalo ni kweli, nikatakasike ndani ya neno ambalo ni uzima, nikatakasike ndani ya neno ambalo ni ushindi Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila aliyoko mahali hapa siku ya leo Bwana Yesu, tazama ni siku ya zoni ambayo huduma ya Efatha kila mahali inafanya zoni hizi, na ndani ya hii zoni kuna wingu lako la utukufu ndani ya hii Efatha Bwana. Kila aliyoko mahali hapa siku ya leo, Mungu akakutane na wingu lako, akakutane na nguvu yako, akakutane na Efatha yako, akakutane na utakaso wako, akakutane na ushindi wako Bwana, akakutane na faraja ya moyo wako kupitia neno lako ndani ya Efatha. Bwana Yesu, fungua mioyo yetu, fungua mawazo yetu, fungua akili zetu, fungua ufahamu wetu, vikakujua wewe zaidi. Tupe hamu na kiu ya kusoma neno lako Bwana. Kila itwapo leo tukasome neno, kila itwapo leo tukatafakari neno, tukatembee ndani ya neno, tukatakasike katika neno. Na neno lako ndilo kweli, neno lako ni ushindi, Neno lako ni mamlaka, na Efatha ndio asili ya neno lako Bwana. Nami ninasema asante katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tujalie kushinda, tujalie kutembea, tujalie kuwa hai, tujalie kuishi pamoja na wewe, tujalie kukaa pamoja na wewe, tujalie Bwana kuwa pamoja na wewe kila itwapo leo. Efatha ikawe kimbilio la kila mmoja, akashinde Bwana, akafanikiwe Bwana Yesu, akashinde Bwana, akafanikiwe Bwana Yesu. Ndani ya Efatha kuna uzima, kila mtu akauone. Ndani ya Efatha kuna mamlaka, kila mtu akawe nayo. Ndani ya Efatha kuna utakaso, kila mtu akawe nao. Ndani ya Efatha kuna utajiri, kuna baraka, kuna miujiza, kuna karama mbalimbali, kuna namna ya ushindi ambao haijawahi tokea katika ulimwengu huu. Bwana Yesu, kila mtu akawe nao. Zaidi ya yote Mungu, tupe kuipenda hii Efatha. Asiwepo mtu wa kututoa, asiwepo mtu wa kutushawishi, asiwepo mtu wa kutuondoa. Tuepushe na upepo unaopita katika ulimwengu, tuepushe na upepo unaopita katika ulimwengu kupitia Bwana elimu za dini, elimu za duniani, elimu za mashetani, elimu za mapepo. Tuepushe na hizo elimu Mungu wa Efatha, ili tukadumu ndani ya Efatha, tukafanikiwe ndani ya Efatha, tukakae ndani ya Efatha, tukasimame ndani ya Efatha. Asiwepo wa kutuondoa, asiwepo wa kutukwaza, asiwepo wa kutufukuza, asiwepo Bwana wa kutupuliza tukaondoka Bwana Yesu, bali tujalie kukaa, tukadumu katika Efatha yako, tukadumu katika neno lako, tukadumu katika kweli yako, tukadumu katika nguvu yako. Bwana Yesu, asante katika jina lako lenye uweza. Ee Mungu mwenye uweza, mwenye uzima, tujalie kuwa na wewe Bwana, tujalie kuwa na wewe kila itwapo leo, tujalie kutembea na wewe Bwana Yesu. Kila kilichofungwa katikati yetu kupitia neno lako ili tulilosikiza leo kikafunguliwe. Ikiwa ni ugonjwa ukafunguliwe Bwana, ikiwa ni ujinga ukaondolewe, ikiwa ni vifungo katika maisha yetu vikaondolewe Bwana Yesu, ikiwa ni namna fulani ya vifungo katika mazingira ya kazi vikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ikiwa ni vizuizi kupitia jina hili Efatha, yani funguka, kila kitu kikafunguliwe. Lisiwepo giza la kutuzuia juu yetu, usiwepo utando wa kutuzuia juu yetu, kisiwepo kizuizi juu yetu Bwana. Kila mtu anayekubali Efatha aliyoko mahali hapa Bwana Yesu, ukamjalie kushinda, ukamjalie kutoka, ukamjalie kufunguliwa, ukamjalie kila kitu kilichoko mbele yake kilichozuiliwa kikawe wazi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tupe kuipenda Efatha, tupe kutembea na Efatha, tupe kukaa ndani ya Efatha, tupe kuishi ndani ya Efatha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Zaidi ya yote Mungu, tunaacha mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako Bwana. Asante mwenye uweza kwa nguvu zako. Asante kwa ushindi wako. Asante kwa amani yako. Asante kwa kweli yako Mungu wa Efatha. Asante kwa miujiza na baraka ambazo Mungu umeiahidi kwa kila mwana Efatha. Mwana uliahidi kuwa huu ni mwaka wa mashangilio. Kila mtu akakushangilie Bwana. Kwa namna anavyopita basi mpe mashangilio. Kwa namna anavyotembea basi mpe mashangilio. Kwa namna anavyoomba basi mpe mashangilio Bwana, ili tukadumu kama familia ndani ya Efatha, ili tukadumu kama umoja ndani ya Efatha.